Okay, msikilizaji wa 95.7 NFM, karibu kwenye Yaliyonikuta, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana hapa kusikiliza stori ama kile ambacho kishai kumkuta mwenzetu ambaye tunakuwa tuko naye hapa studio, na sana inakuwa ni stori ambayo ameipitia kwenye maisha yake, ambayo kwa namna moja ama nyingine ni funzo kwetu wewe na mimi ambaye unanisikiliza. Karibu tuende sawa, na tunatamatisha kama kawaida ni saa 7 mchana, na hapa huwa tunapata wasaa kuweza kukutana na watu tofauti tofauti. Wako watu ambao wamepitia makubwa mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine ukiyasikiliza ni funzo kwako, na kuna kitu pia kipya kikubwa ambacho unaenda kukipata. Naamini kwa wewe ambaye umekuwa ukisikiliza NFM, umekuwa ukisikiliza Yaliyonikuta, leo naenda kukukutanisha na kitu kikubwa zaidi ambacho kinaenda kufanya mabadiliko pia kwenye maisha yako. Yawezekana mtu ambaye niko naye humu studio kwa namna moja ama nyingine ukawa unamfahamu ama ukawa humfahamu, lakini kupitia stori yake tutamfahamu kwa undani zaidi, lakini pia tutapata wasaa wa kuweza kujua ni kipi ambacho kitakuwa kiko hapa. Siku kama ya leo ni siku ambayo watu wengi huitumia kama siku ya mapumziko. Pumzisha akili yako, ruhusu kichwa chako, ruhusu pia na akili yako ipokee kupitia ngoma za masikio yako kwamba hiki ambacho unaenda kukisikiliza ni kitu kikubwa. Mimi naitwa Kedeviko Henrik. Niko hapa na mgeni. Ni nani? Nafikiri atatuambia hapa ni nani kwa undani zaidi, na nisingependa nimtambulishe. Unajua wakati mwingine unaweza ukatambulisha mtu alafu ukakosea labda.
Yeah.
Nafikiri atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini pia tutapata wasaa kuweza kumfahamu kiundani zaidi. Sauti ukiisikia tu unasikia kabisa ni mtu ambaye karibu sana.
Asante sana, asante sana. Yeah.
Tuambie majina, maana kuna mtu anaweza kaa anasikiliza sauti akaijua, lakini kuna mwingine ambaye anaweza sauti asijue kabisa.
Yeah, ni kweli sauti yangu sio ngeni masikioni mwa watu, na hapa ukitoa fursa tu watu wabashiri hiyo sauti ya nani, wataanza kujua sauti ya fulani.
Sahihi.
Lakini najua wapo watu ambao ni wageni kunisikiliza, hawajawahi kunisikiliza, lakini wapo watu ambao wananifahamu. Lakini tu nijitambulishe kwa majina yangu. Kwa majina yangu ninaitwa Mussa Chessa.
Mussa Chessa sio jina geni nafikiri kama ambavyo umesema, eh?
Naitwa Mussa Chessa, yes. Kabisa. Mussa Chessa bwana, ukilinganisha na matukio ya Mussa Chessa kwa nchi hii ya Tanzania, sio jina geni kwa masikio ya watu.
Kabisa.
Kwa hiyo yeye anayesikiliza Mussa Chessa lazima ajue sasa Mussa Chessa ni nani.
Asante. Huyu anaitwa Mussa Chessa.
Yes.
Kama hili jina ni geni, amini kwamba ugeni wako unaenda kumaliza kabisa kile ambacho ulikuwa unakifikiria. Kwa nini yuko hapa? Kuna vitu vingi ambavyo tutavipata, lakini kwa wale ambao wanamfahamu, kuna kipya pia utakiongeza kutokana na hiki ambacho utakisikiliza. Amini.
Yeah.
Endelea kuifuatilia NFM, endelea kuifuatilia Yaliyonikuta. Tuko hapa kama kawaida, tutazungumza naye mawili matatu, lakini pia tutapata wasaa kuweza kusikiliza stori yake kwa undani zaidi. Amini, hii ni package ambayo utaipata, package itakayokukutanisha na stori ya Mussa Chessa. Unamfahamu vizuri au huwa unamsikia au huwa unasikia juu juu? Tuko hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri. Tutarejea kuja kuendelea na kile ambacho tutakuwa tuko nacho. Mimi naitwa Kedeviko, huyu ambaye niko naye humu ndani anaitwa Mussa Chessa. And of course tumerejea na tunapata wasaa sasa wa kwenda kusikiliza kile ambacho tunacho leo kwenye Yaliyonikuta. Kama ambavyo awali tumezungumza hapa, tuko na Mussa Chessa. Yawezekana unamfahamu ama yawezekana haumfahamu, lakini chukua tu nafasi yako kuweza kusikiliza hii story. Kuna kitu kikubwa ambacho unaenda kukipata. Sasa tumerejea.
No.
Mussa Chessa.
Yes.
Mussa Chessa ni nani? Kwanza kwa historia, chimbuko lake chini chini huku. Sasa tuanze kwanza kumfahamu Mussa Chessa, alizaliwa wapi? Ni mtoto wa ngapi?
Yeah.
Alizaliwa kwenye familia ya nani na wapi? Ili kwa ufupi tu mtu aanze kufahamu sasa Mussa Chessa ni nani.
Yeah, asante sana, asante sana. Na kama nilivyojitambulisha kwa majina yangu ninaitwa Mussa Chessa. Na Mussa Chessa ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mzee Chessa ambayo iko na watoto 11. Kwa hiyo katika 11 mimi ndio injini yao. Kwa hiyo Na mimi nimezaliwa Kazuramimba. Kazuramimba ni kijiji ambacho kinapatikana wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma.
Kabisa. Nafikiri kwa wanaosikiliza pia watakuwa wanapafahamu baadhi, au walio wengi wanaweza kuwa wanapafahamu kabisa.
Ndiyo. Ndiyo kabisa.
Mussa Chessa kutoka kwenye familia ya watoto 11, kiongozi wao pale.
Ya. Naam.
Ingekuwa ni timu ya mpira tungesema wewe namba 1.
Ya, ingekuwa ni timu ya mpira tungesema hivyo.
Yeah, okay.
Ya, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mussa Chessa watu walikuwa wanamfahamu kivingine, lakini kwa fursa ambayo watu wanaosikiliza saa hii na kunisikiliza Mussa Chessa ni neema ya kwamba sasa kumbe yuko Mungu anayeweza, aliyeweza kumtoa Mussa Chessa kule.
Na,
Ndio maana nataka kusema kwamba wasikilizaji wanaosikiliza, kati ya vitu ambavyo watakwenda kuvipata na kuvisikiliza, kwanza vitakuwa ni chachu katika maisha yao, kwa sababu unaposikiliza mambo makubwa ambayo Mungu amemtendea mtu, kuna mwanzo mpya pia unaanza kwa mtu ambaye mwenye changamoto kama zile ambazo nilizokuwa nazo. Ni hivyo. Kwa hiyo nimkaribishe tu msikilizaji anayesikiliza, asikae mbali na redio yake, atulie kabisa, akae mkao wa kula, kwa sababu tayari kuna vitu vizuri ambavyo vinaenda kufanyika.
Kabisa.
Ya.
Kijana wa nyumbani ndo tuko naye hapa, ambaye tunazungumza naye mengi tu ambayo yanahusiana na masuala mazima ya kilichomkuta. Amesema hapa, kwa wewe ambaye yawezekana unahisi umepitia magumu, huenda kuna watu ambao wamepitia magumu kuliko wewe. Amini kwamba kwa sababu hata ukisimama na watu wafupi unaweza ukajihisi wewe ni mrefu zaidi kuzidi wengine. Ila kuna wakati mwingine ukikutana na warefu wanaokuzidi ukaona kabisa bado ni mdogo. Kwa hiyo changamoto ulizonazo amini ni kubwa kulingana na watu ambao ushahi kusikia stori zao pia. Lakini huenda kuna stori ukiisikiliza ukagundua kwamba afadhali yangu mimi bado niko sehemu fulani ambayo kuna kitu ambacho nakipata. Nje hapo pia ni funzo, na hili funzo pia litakufanya wewe kwa namna moja ama nyingine, kama kuna changamoto unazipitia uamini kwamba kuna kitu ambacho unaenda kukibadilisha pia kwenye maisha yako, kwa sababu Mussa Chessa mpaka anakuambia hiki kitu, manake yeye ndo anajua mangapi ambayo ameyapitia. Karibu tuende sawa. Sasa Mussa Chessa, Uvinza ndiko ulikozaliwa, Kazuramimba ndio wilaya ya Uvinza.
Naam. Kazuramimba, yes. Naam.
Kwa wale ambao hawafahamu, Kazuramimba sehemu gani pale?
Kazuramimba ni kijiji kinaitwa Kazuramimba.
Yani eneo sasa
Lakini sasa mimi napokaa ninakaa kitongoji kinaitwa Kilelema A.
Kilelema A.
Yes. Kwa hiyo hapo Kilelema A ndipo nilipo. Lakini ni kitongoji kinachopatikana hapo hapo Kazuramimba. Kwa hiyo matukio yote niliyoko nikiwafanya, maovu yote na changamoto zote nyingi ambazo ndizo hizi zinatufanya tukutanike kwa pamoja na tuwaambie watu kile Mungu ametufanyia. Yote yale nilikuwa nikiyafanya nikiwa niko Kazuramimba. Kwa watu wengine waga najiuliza, au mtu sio mtu wa Kazuramimba, au hakai Kazuramimba, au sio Muha. Yaani mtu mwingine anasema sio Muha. Yaani mimi niko ni Muha, mimi ni mtu wa Kazuramimba na nimezaliwa Kazuramimba. Na ubaya niliokuwa nikiufanya pia nilikuwa ninaanzia wapi?
Kazuramimba.
Kazuramimba. Kwa hiyo mambo yote, mauaji, manini, yote niliyokuwa nikiyafanya, wasikilizaji watasikia kwamba, wataelewa kwamba nilikuwa ninayaanzia wapi. Kwa hiyo kila aina ya matukio niliyokuwa nikiyafanya nilikuwa nikiifanyia Kazuramimba. Nilianzia Kazuramimba. Kwa hiyo Kazuramimba naisema kwa sababu ndipo nyumbani, ndipo nyumbani kwetu. Kwa hiyo mtu asije akafikiria Mussa Chessa ni mwenyeji au ni mtu wa sehemu nyingine. Lakini nyumbani ni Kazuramimba na Kigoma ndio mkoa wangu.
Okay.
Yeah.
Kazuramimba pale walikuwa wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi ni hivi hivi tu Musa.
Hilo hilo.
Hilo hilo tu Musa.
Hamna AKA ya utotoni pale.
Sasa ile la utotoni yalikuwepo sana. Watu walikuwa wananiita Musa Nkenye. Musa Nkenye, kwa sababu nilikuwa niko kwenye mambo mambo sana hayo, lakini Musa ndio lilikuwa linatembea sana. Sema nilipokuwa sasa ilikuwa Musa Jambazi, Musa ni hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa Vingi sana katika kipindi kile nilichokuwepo nacho. Yes.
Mussa Chessa alivyozaliwa, sasa historia yake ya shule ilikuwaje?
Yeah, labda niende moja kwa moja. Mimi nimezaliwa hapo Kazuramimba na nikaanza elimu yangu ya msingi hapo hapo Kazuramimba na nikamaliza elimu ya msingi mwaka 1993. Ndipo nimemaliza shule ya msingi pale. Na hali yetu ya kimaisha nyumbani kwetu ilikuwa ni ya chini sana. Kwa hiyo hata kusoma kwangu kulikuwa ni kwa tabu sana.
Kata
Na hiyo hali ya maisha ya chini, shetani napo ndipo alipopatia mlango wa kuingia kwangu, kuanza kunitengenezea mazingira ambayo niliona nitaweza kusurvive, nitaweza kupata kile kitu ambacho kinaweza kusababisha nitimize malengo yangu.
kupata kipato chochote.
Kwa hiyo wakati nasoma, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa lazima nivitafute mwenyewe, alafu niweze kuweza kufanikisha masomo yangu, ikiwa ni kama daftari, sare za shule, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vilinipelekea kuanza swala la udokozi.
Kipindi hicho marafiki zako walikuwa kina nani? Kama unaweza kuwakumbuka hata wawili watatu majina. Wewe ambao mlikuwa mnasoma wote.
Marafiki zangu tuliokuwa nao pale alikuwepo mtu mmoja anaitwa Maliki Budede, alikuwepo anaitwa Chuki Kennedy.
Sasa hivi yeye yuko wapi?
Maliki Budede yupo Kazuramimba. Huyo Chuki Kennedy na yeye yuko Kazuramimba. Jilani Masudi sasa hivi yeye ni afisa elimu, nadhani yuko kama Tanga hivi, nadhani yuko Tanga. Yeye ni afisa elimu sasa hivi. Tuko na marafiki wengi nilikuwa tunasoma nao kipindi hiko. Na wakati nasoma mimi nilikuwa tayari nimeshakuwa na tabia za wizi. Hapo ndipo nilipoanza. Nikaanza tabia za udokozi nyumbani, kwa majirani, shuleni. Shule zetu za vijijini kuna tabia zile za kuwa na mashamba.
Kabisa.
Shamba la shule, kwa hiyo tunapanda, kuna msimu tunapanda mahindi, maharage.
Mahindi, maharage.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mvunaji wa kwanza kabla hata shule haijaanza kufanyaje kuvuna. Wakijiuliza huyu nani, vitu gani vimefanyika hapa, mimi nipo na naelewa kinacho
Lakini ulikuwa unashiriki kupanda?
kupanda. Nilikuwa nashiriki, yes. Tulikuwa tunashiriki kupanda na wanafunzi wenzangu, lakini kwenye upande wa kuvuna kwa kweli nilikuwa natangulia mimi, kwa sababu ndio nilikuwa naona ni mtaji wangu pia nimeujiwekea huko.
Unatangulia. Hiyo tabia ilianzia wapi?
Tabia ilianzia hapo hapo moyoni mwangu kwanza. Yaani tabia unajua ya mtu ni kama mbegu inayopanda. Unapanda mbegu alafu inaanza kufanyaje?
Kukua polepole.
Kukua, kuota taratibu. Kwa hiyo tabia kukua na kuanza ilianzia nyumbani taratibu. Ukiona kitu fulani unapitia, ukiona shilingi, kwa sababu wakati sisi tunasoma ukiona shilingi 10, ukiona shilingi 50, ya unajua hapa sasa 50 nitapata daftari, nitapata peni, mambo yanaenda.
Kipindi hicho shilingi 10 zetu.
Kwa hiyo nilianza hizo habari sasa zikanipelekea sasa kukua. Tulivyokuwa tukawa na watu ambao tayari pale pale shuleni nao ni watu ambao na wao wapo kwenye hizo nini, hizo sekta. Kwa sababu shuleni kwa kawaida huwezi, kuna watoto wale watukutu. Hakuna shule tu ambayo inakuwa wanafunzi wote ni wema.
Haiwezekani.
Lazima kuna shule ambayo kuna wanafunzi ambao unakuta au ni shida. Sasa kati ya watu ambao pia tulikuwa ni shida, na mimi nilikuwa ni miongoni mwao, na sio tu kuwa miongoni, nilikuwa ndo mtu ambaye niko mbele kwa kuongoza.
Unaongoza pale. Hivi inawezekana labda kuna sehemu uliiga nyumbani pale hilo hayo matukio, au ilikuwaje ni mpaka tu ukawa na roho hiyo, au kuna sababu ilipelekea mpaka labda siku hiyo kuna kitu ulikosa ukaona uibe ili ndo ufanikishe?
Hapana. Yaani swala zima lililosababisha mimi nianze shughuli ya wizi ni hali ngumu ya maisha ya nyumbani. Na hiyo hali ngumu ilipelekea kwamba sasa nifanyeje? Nianze kutamani vitu ambavyo nilitakiwa nivipate, lakini kwa uwezekano wa pale nyumbani kuvipata ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo wanasema kujiongeza. Nikajiongeza kwa njia hiyo ya nini? Ya kuanza kufanya udokozi. Na nimwambie tu msikilizaji anayesikiliza, Musa, nilianza hapo, lakini nikafikia hatua, unajua nilianza udokozi,
50, 100.
nikafika uwizi, nikafikia ujambazi, mpaka kufikia kumiliki silaha, mpaka kufikia kutafutwa na jeshi la polisi Tanzania, mpaka kufikia kuua, mpaka kufikia Kwa hiyo ni vitu unaweza, ndio maana napenda kumwambia msikilizaji kwamba ni muda wa kumjua Mussa Chessa, nilianzaje mpaka hapo nilipofikia, lakini ilikuwaje mpaka nikaokoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima wasikilizaji wawepo kweli kwa kufuatilia kipindi hiki, na nishukuru pia redio kwa sababu wasikilizaji ni wengi wanasikiliza na kufuatilia. Kwa hiyo niseme tu kwamba baada ya kuwa sasa shughuli ya wizi ya udokozi ile imekomaa, wakati nikiwa nikiendelea shule, nikaona sasa shuleni vitu vingine navikosa, hizi daftari haziwezi kufikisha malengo yangu ambayo nafanyaje nayoyataka.
Shule unayataka.
Kwa hiyo nikawa nahamisha majeshi kwenda mashambani.
Okay.
Kwa hiyo mashambani huko nako tunaiba, nisiseme kuvuna kwa sababu unavuna kama ni kwako. Kwa hiyo tukawa tunaiba kule mashambani, tunaiba mahindi, tunaiba mihogo
Na kile kikundi chako.
na kile kikundi changu. Kwa hiyo nilifikia stage niko shule, lakini nikawa tayari na kikundi kile cha watu 8 ambao lilikuwa ni kikosi kazi maalum kwa ajili ya kufanyaje, ya kuharibu mazingira yote ya pale Kazuramimba.
Hicho kikosi kazi hata kwa AKA zao unaweza kuwataja?
Walikuwa wengi sana, walikuwa AKA sawa. Wapo kina Bihinda, kina Lau, walikuwepo kina Albino. Jina tulikuwa tunamuita Albino kwa sababu alikuwa ni mweupe sana, japo alikuwa sio. Lakini ni watu wengi tulikuwa nao, walikuwepo kina Juhudi, AK yake sasa hiyo Juhudi ilikuwa leta leta. Yaani akikukuta lazima ulete. Akikukuta yani vyovyote vile mradi ametumwa kwenda kufanya, lazima afanyaje?
Ulete.
Ulete. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kile kikundi nikawa niko nacho taratibu, na mimi ndo nilikianzisha.
Na wewe ndio ulikianzisha.
Na wakati wote tunafanya bado sijaanza, sijui habari za ushirikina. Kwa hiyo tunaenda kikipofu kipofu tu, yani hakuna chochote ambacho kinachoenda. Kwa hiyo ukikutana ukigongwa mkuki wewe umeenda. Umeona? Na wakati tunafanya yote, yani kweli kuna kati ya sisi mmoja yeye alikung'utwa mkuki, akapigwa visu, akawa amefanyaje? Amefariki. Sasa hilo swala lilotokea la kuuawa kwa yule dogo, ilikuwa sasa hiyo ilikuwa nimemaliza sasa shule.
Ilikuwa mwaka gani hiyo? Shule ya msingi, sekondari?
No, nimemaliza shule ya msingi. Mimi sikufaulu masomo ya sekondari. Japo baada ya kumaliza hiyo shule ya msingi, nilivyomaliza nilikuwepo pale naendelea na hayo mambo yangu. Baada ya kuendelea nikajiunga na vyuo na chuo cha udereva. Hapo mbele nadhani nitawaelezea tu ilikuwaje.
Utaelezea.
Kwa hiyo nilikuwa nataka kuwaeleza tu wananchi wanaonisikiliza kwamba ukiona hatua ya mtu ambaye amefikia hatua fulani, kuna mwanzo ambao wafanyaje aliuanza.
Aliuanzia.
Kwa hiyo hicho nilitaka kuwafahamisha wasikilizaji. Naam.
Sasa shule ya msingi maisha yalikuwa ni hayo.
Naam.
Maisha ya kudokoa huku na huku. Kesi nyumbani lakini nafikiri zilikuwa zinaenda eh?
Zilikuwa nyingi sana.
Ilikuwaje nyumbani mzazi au wazazi?
Mzazi alikuwa anakemea. Kwanza katika vitu ambavyo alikuwa hapendi ni hicho. Mimi nimekula mboko sana wakati naendelea kufanya hayo matukio, lakini pia sikuacha. Na mbegu inapokuwa imepandwa tayari katika roho ya mtu, kuiondoa kwa fimbo ni ngumu sana. Yaani fimbo kama ingekuwa mimi kubadilika tabia ni kwa ajili ya fimbo, mzazi wangu mimi alinichapa sana fimbo, alinitandika sana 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 fimbo, lakini sikuweza kubadilika, sikuweza kuacha ile tabia niliyokuwa nayo, na hasa baada ya kuwa nimemaliza nini, shule ya msingi, elimu ya msingi. Hapo ndipo mambo yangu yalipofanyaje, yalipoanza kutanuka, lile kundi likaanza kukua.
Kukua
Pale kwetu inapita treni za abiria zinazotoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma mjini au kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, Tabora ya.
kuelekea Kigoma au kuelekea Kigoma au kuelekea Tabora.
Sasa baada ya kuwa tayari, unajua unapokuwa unafanya mazoezi, yale mazoezi yanakutuma sasa kwamba mimi niko imara kwa mazoezi.
Sasa hivi piga hatua ni
Sasa hivi naweza nikafanya kitu fulani. Kwa hiyo tukaanzisha mfumo wa pale Kazuramimba kwamba tuhakikishe treni inapotoka Tabora Sisi tunaenda kuiwahia Uvinza, amini Nguruka. Kutoka Nguruka kushuka Kigoma. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tushafanya chochote kile ndani ya nini, ya behewa, ndani ya treni. Kwa hiyo tuwe tumeshajihakikisha wale wenye kama wana simu, wale wenye hela wameziweka tu tofauti tofauti, kama ni mabegi yamekaa, tulikuwa tunaiba vitu vingi sana. Kwa hiyo kutoka Nguruka kufika mjini ni kwamba watu wanalia. Yaani watu tayari tumeshalimu, na tukishamaliza treni nayo ile tumeenda nayo tena Kigoma mjini, tunatoka nayo Kigoma mjini mpaka Nguruka. Tukifika Nguruka, kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuvuka.
Kuvuka.
Kuna waizi wa Nguruka wa Tabora walikuwa wanakuja wanaishia Nguruka.
Kwa mnakutania pale.
Wao wanatoka Nguruka, hawawezi kuvuka. Wanajua wakitoka Nguruka kuja huku ni kundi lingine.
Hapo mlikuwa mshagawana maeneo, umiliki wa maeneo.
Yani tulikuwa tushagawana umiliki. Kwa hiyo hakuna kuingiliana.
Okay.
Hakuna kuingiliana. Basi tukawa nimeishi kwa maisha hayo taratibu, na swala la udokozi la wizi huo ukawa unaendelea kwenye treni. Tumeiba sana. Na
Na muda huo ulikuwa unarejea nyumbani, wazazi walikuwa wanajua unaishi wapi sasa, unaishi.
nilikuwa nakaa nyumbani, nilikuwa naishi, yani muda wote nilikuwa nafanya yote hayo, nilikuwa naishi nyumbani.
Sasa ulikuwa unapataje muda wa kutoka?
Yani kutoka kwa mwizi, mwizi ni mtu mwenye akili nadhani kushinda hata kompyuta. Kwa sababu yeye unapofikiria labda hapa hawezi kutoka, ndipo yeye anafanyaje?
Anatoka.
Anatoka. Yaani unaweza ukalala, ukijishtua unamkuta yuko hapo amelala na mko naye. Na baba alikuwa na tabia pia ya kuamka anakuja kimya kimya chumbani kwangu, anafanyaje?
Anaangalia.
Ananiangalia kama nipo. Nakumbuka siku moja tu ndo alikutaga nimefanyaje?
Umetoka.
Nimetoka. Lakini siku zingine zote napiga matukio, lakini alikuwa hajawahi kufanyaje? Kuniona. Anasikia tu kwamba Musa amefanya hiki, Musa amefanya hiki, malalamiko anakuja nyumbani, bana sisi tumekuta mashambani hivi na hivi na hivi. Nakumbuka siku moja kuna ndugu yangu moja huyo Juhudi. Tumetoka, na hilo ndo tukio ambalo lilisababisha mpaka baba ajue sasa, kumbe hao wameshaingia hadi kwenye treni. Tulikuwa tumeingia Nguruka. Tumetoka Nguruka, sasa kuna dada ni mama yule sasa alikuwa amebeba vile vibegi vya ni vimifuko vya kuwabebea watoto. Sasa Juhudi ya kuwa ameona kama kile ni kibegi cha kumbebea mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo amemfunika na yule mtoto kabisa, lakini ile mikanda imepita kwa nyuma. Kwa hiyo inaonekana ile mikanda. Akaja akatuambia, bwana kuna dili nimeshaliona pale kwenye nini? Kwenye siti kuna jamaa, kuna mama amekaa tu ameshazubaa. Kumbe amejifunga ile ni mikanda, lakini kile kibegi ni kile kibegi cha mtoto na kina mtoto humo ndani, yani mtoto amelala.
Cha mtoto.
Tukaanza hesabu za kufanyaje, za kuanza kukifuatia kile kibegi.
Za kuingia.
Tumekuja tunaifukuzia, tunapita kwenye mabehewa, tunaangalia vizuri. Sasa yule mama alikuwa kile kibegi nadhani kilikuwa ni kikubwa sana. Sasa yule mtoto sio saizi ya kile, unajua hata vile vimabegi vina saizi.
Sahihi.
Sasa kale katoto kameshakaa kwenye nini? Kwenye ile begi moja kwa moja. Tumekuja kufika Uvinza,
Maanake muda huo mlianzia wapi treni?
tumeanzia Nguruka.
Kwanza Nguruka mlikuwa mnafikaje?
Nguruka tulikuwa tunapita sisi kwa njia ya gari, kama ni siku ambayo hakuna treni. Tunaenda kwa gari, kwa gari tulikuwa tunalipa.
Okay.
Tunaenda kama wasafiri wa kawaida, lakini pia umo umo kwenye basi. Yani kuna kazi ambazo zinaendelea.
Anza wakalia watu.
Yani watu kulia ni mtindo mmoja tu, mradi ukikaa vibaya, nikikaa na wewe ujue tayari biashara imeshakaa sawa sawa, mradi labda wewe nikukosee chance, lakini ndio alikuwa ni maisha yetu.
Sasa kwa mfano unamtargetiaje mtu mmekaa naye hapa hapa, simu labda yake?
Mwizi ni akili ambayo sijui shetani naye ana nguvu gani. Unajua unaweza kukaa na mtu lakini ukashajua hii hela yake iko sehemu fulani. Yaani mimi naweza nikajitikisa yani kwa kukugusa tu hivi.
Unajua?
Sasa si unajua sina nia mbaya, ni hali ya mtu anakugusa hata kwenye basi. Unaweza kuona labda basi ndio imeyumba, kumbe kule kwenye kuyumba, tendo la kuyumba kujitikisa kumeshasababisha mimi nikusachi na niwe nimeshamaliza, nishajua mzigo uko sehemu fulani. Kwa hiyo tutaenda taratibu pale, na barabara zetu zilikuwa bado hazijawekwa lami namna hiyo. Kwa hiyo ilikuwa pia ni fursa zinazotusaidia sana. Unavyodunda dunda ndo mzigo unazidi kupanda wewe bila kujua. Kwa hiyo kama kwa mfano tulikuwa uko kwenye basi, ukipata mzigo kwenye basi, na sana kwenye basi tulikuwa huwezi kuiba mabegi kwa sababu ni sehemu fupi. Tulikuwa tunadili na simu, hela. Kwa Ukipata tu kabla hujafika hata Uvinza, kituo kitakachofuata basi kisimama, wewe lazima ushuke, usubirie gari lingine.
Umeshuka.
Ni mradi safari ilikuwa ni kwenda wapi? Nguruka. Kwa hiyo utasubiria gari lingine likupeleke. Sasa tulivyo nirudi sasa hapo kwenye treni. Tumefika Uvinza, Juhudi tushakubaliana na tukawa tushapangana kabisa watakaokaa chini na atakayekaa juu, yani juu ya treni.
Na siku hiyo mliingia wangapi?
Sisi kikosi chetu chote kilikuwa cha watu 8.
Kikosi kazi cha watu 8 chote kilikuwa kimeenda
Kilikuwa cha watu 8 kabisa, kwa sababu hata yule dogo alikuwa bado hajafanyaje, hajauawa bado. Kwa hiyo tulikuwa tunatembea na safari yetu, yani tukishakuwa kwenye treni, tukishapata mchongo, yani hiyo mchongo umeshakaa sawa sawa, tunaambiana. Unajua kwenye treni zile behewa zilikuwa bado zile fupi, kuna behewa zile fupi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaendea juu ya treni kwa juu, sio ndani.
juu.
Kwa tukishapeleleza mle ndani tumeshajua kila kitu kinachoendelea, tunawaacha watu kama wawili wakotupa taarifa. Kwa hiyo sisi tunacho
Mlikuwa mnapeana vipi taarifa? Simu?
sio simu. Unajua kwenye treni pale kwenye maunganishio ya treni kuna yale madude yako kama mangozi ngozi ya treni, behewa na behewa pale unaporuka kuna kama makava fulani.
Sahihi.
Sasa ile likava mtu anakuja pale kwenye maunganishio anasimama kwa kule kule juu. Na eneo la mwizi kubwa sana ni sehemu ambazo anapokaa hakai sehemu ambayo haina mwingiliano sana wa nini wa watu. Kwa hiyo anapokaa anakaa sehemu yenye mwingiliano wa watu, na hasa ile sehemu ya kuvukia kwenye behewa unakuta ni watu wapo ambao wanataka kuvuka kwenda sehemu moja, behewa moja au kwenda sehemu behewa nyingine. Sasa pale mtu anakaa na anakaa pale kwa niaba, kwa sababu muda unapofika wakati wote lazima rafiki yake aje pale, analigonga lile lidude la pale juu kule juu. Sasa kwenye treni ukishapiga piga namna hiyo, anajua kama kuna kitu anataka kuuliza, kwa hiyo anakitanua vipi, ndo anakupa maelekezo, bana tayari mambo yameshakaa sawa sawa, au bado naendelea kufuatilia.
Sawa.
Kwa hiyo hizo ndio signal tulizokuwa tunafanyaje, tunapeana. Sasa tuko juu tunakaribia Uvinza sasa, nikaja pale nikagonga gonga pale, Juhudi akafungua akamwambia mimi nilikuwa tulikuwa juu, tuko sita juu ya behewa.
Wewe ndio ulikuwa juu.
Kwa hiyo hata ukichungulia kama ni kwenye kona kwenye treni, watu ambao wanasafiri na treni watakuwa wanaelewa, walikuwa wanaona sana. Yani ni sasa hivi watu ndio sasa hivi kwenda juu juu wameshapungua, kwa sababu wale tulikuwa magwiji Mungu ameshatutoa huko. Lakini ulikuwa ukiangalia kona, treni imekata kona namna hii, ukitoa dirisha unaona tayari kuna watu juu wamefanyaje, wamepangana. Na sio wamepangana kwa ajili, ni kwa sababu ya kazi maalum ambayo ilikuwa inafanyika. Sasa tumekuja kufika pale sasa, ameshanipa sign kwamba sasa kila kitu kiko, mzigo uko sawa.
Sign.
Yeye Juhudi anajua ni begi, na kwa sababu kale kabegi ni kazuri, kwa hiyo tulikuwa tunajua kilichomo mle ndani ni kitu kimoja kiko sawa sawa.
Safi.
Bwana, tumekuja nayo ile mpaka Uvinza pale. Baada ya kuwa tumepata hiyo information, tukawaza tuipigie Uvinza hapa hapa au tuiache kwanza treni ifanyaje, isogee.
Isogee.
Sasa zile behewa ni fupi kama nilivyosema, na vidirisha vyake ni vifupi. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya, unajua kazi ya wizi, kuna wizi ambao unakuwa ni mgumu na mwingine ni mwepesi, lakini ule wizi tulikuwa tunafanya sisi ni wa kujitoa mhanga, kwamba ukifanya mistake moja umeenda. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, mtu lazima alale juu. Akilala juu kwenye behewa, kwa maana special ya pale afike kwenye dirisha na eneo ambalo kama labda umeshika hilo begi namna hii, sasa kwa sababu dirisha linakaribia kabisa hapa eneo lako, kwa hiyo ni mtu aweze kuzama moja kwa moja. Ile ni kitendo cha dakika moja vap, huo umechukua na watu kule wamekuvuta.
Imeenda.
Kwa hiyo wale walioko juu kazi yao ni kukushika miguu. Kwa hiyo unashikwa miguu unaning'inia.
Tafuta kuingia dirishani.
Unaning'inia dirishani wakati unatafuta hilo gepu. Kwa hiyo ukishashuka ni moja kwa moja. Basi hivyo tuambia, akatuambia sasa dirisha, akatuelekeza dirisha la ngapi, sawa sawa.
Dirisha gani?
Basi tukamwambia haya, panda sasa juu, tusipigie Uvinza. Tukapanga sasa, kabla ya Kazura mimba, kuna sehemu pale panaitwa Rugufu. Kwamba ikishacheza maeneo ya Rugufu tu hapo basi tulipo. Basi akashatuelekeza dirisha kama la 4 hivi. Basi akaenda pale juu akapanda na yeye, kama basi fresh. Kwa hiyo wote tukawa maeneo ya nini? Ya ile behewa. Wanaojipanga kumvuta, wanaojipanga kupokea, Watakaoenda mbele kuandaa sehemu ya kwenda kugawana, kwa sababu tukishapiga kuna sehemu tulikuwa tunaweka kwenye mifuko, kama ni simu tunaweka, na mimi ndio nilikuwa nawagawia hivyo vitu vyote. Basi baada ya hapo treni ikatoka pale Uvinza. Imetoka Uvinza, yeye sisi wote tunajua ni nani, ni nini, ni begi, lakini kumbe alikuwa ni mtoto yuko kwenye nini, ni kwenye begi, na tuliweza kujua ni mtoto baada ya kuwa tumempiga, yani tumeshambeba sasa yule mtoto.
Kwenye begi.
Sasa tumekuja inafika Lugufu treni. Tukamwambia sasa ikitoka hapa Lugufu lazima, na wakati huo treni zilikuwa zinaingia usiku, zinapita maeneo yale ni usiku. Basi baada ya hapo tukajipanga vizuri juu, tukamwambia sasa lala, kalala vizuri. Tulikuwa tuna kamba ambazo tunamfunga pale miguuni, na kule kwenye behewa kuna yale mifuniko yale ya kuingizia maji yale. Kwa hiyo tunalifunga lile likudu pale kwenye ile behewa, halafu tunafunga pia kwenye miguu kwamba hata akitufyatuka asije akaporomoka wapi chini.
Chini.
Kwa hiyo tuanze kumvuta kwa kutumia kamba. Basi tukamning'iniza, treni ilikuwa inaanza kufanyaje?
Kupita.
Kupita. Na yule mama akawa amesha kavua kale kabegi ka mtoto. Kwa hiyo amemfunika na kile kitenge sasa. Kwa sababu alinyanyua na kitenge na kale kabegi kenye mtoto vyote. Kwa hiyo tulijua kabisa alikuwa ashafanyaje, amemfunika. Tena inatoka tu. Wakajichanganya, wakashusha nini? Kioo. Kwa sasa kwenye ka station watu wanaangalia angalia kidogo. Basi dakika mbili zilikuwa ni nyingi. Tukamvuta, akainama pale moja kwa moja, vup, akapita na nini?
Na begi
Na begi lile la mtoto. Ghafla umesikia Sasa kutupa chini inashindikana kwa sababu tayari ni nini? Ni mtoto. Tukamwambia sasa usitupe, usitupe, usitupe. Tukamvuta, tukamvuta, tukamweka juu. Tukakimbia sasa kuhama ile nini? Ile behewa. Spidi. Sasa kwenye treni watu wameshajua mtu ameibiwa nini? Mtoto. Ikaanza sasa palanja. Watu wakaulizana mtoto ameshushwa chini au amepandishwa juu, kwa sababu watu walikuwa wanajua kama mamwizi wanaendea wapi juu. Akamwambia amempandisha juu, wakawa wanapiga hesabu sasa. Ikifika Kazuramimba, kwa hiyo watu watinge sehemu zote. Sisi tukapanda juu tukaenda mpaka mahoteli yale ya zile za restaurant za watu ambao kuna mahoteli kule na kuna sehemu nyingine za first class kule ambapo watu wanakolala kule.
kuna level
Ehe. Tukaenda tukawa tumekaa. Sasa kule kuna sehemu pa kukaa kabisa, unaingia kama kwenye shimo alafu unakuwa umekaa vizuri. Nikamwambia Juhudi, sasa umetupaje story nani nini mchongo kama huu?
wa mtoto
Mtoto akamwambia mna, yaani mimi nilikuwa najua ni nini? Ni begi. Sasa kwamba sasa mtoto tunampeleka wapi? Itakuwaje? Yaani hapo shughuli ya hiyo siku tayari mambo tukapiga hesabu, tumwache mtoto huku huku juu, sisi tufanyaje?
imeshavurugika, tuondoke,
Turuke. Tukakubaliana, sasa kuliko kwa namna yote lazima tufanyaje? Tumwache huku juu, na watu watajua tu kwamba huyu jamaa au huyu mtoto yuko huku juu, lazima wapande juu. Tukakubaliana. Sasa wazee, hapa ni nini? Kila mmoja ajijue tutakutana wapi? Kazuramimba site wenyewe. Tena hapo inafanyaje?
inaondoka.
Inaondoka. Yaani mwizi ni mtu mwenye roho ngumu sana. Na hasa pale ukishagundua kwamba bomu limeshalipuka, muda wote unaweza ukamatwa. Hapo ndipo mambo yanapofanyaje, kichwa kinapovurugika, bila kujali treni iko na spidi gani wala nini. Uwezekano wa kupanda wao kwa njia tulizokuwa tunazipanda kule juu hawawezi.
Ilikuwa ni mdogo,
Kwa hiyo lazima treni isimame, alafu wapandie, kuna ngazi zile za kupandia wapi?
tukawekewa tu ngazi
Tungazi za kupandia juu. Kwa sisi tulichokifanya tukapiga hesabu kwamba sasa jamani, huyu mtoto lazima hao watu watafanyaje?
watamfaa
Watakuja huku juu. Kwa la msingi tuache. Sasa mle ndani wameshajua kabisa, kwa sababu kutoka Kazura Nguruka kwenda Kazuramimba, waizi wanaoiba njia hiyo hakuna wengine tofauti na kundi la wapi? La Kazuramimba. Na kundi la Kazuramimba linajulikana linaongozwa na nani? Na Musa. Kwa hiyo watu wote wakawa wanajua kabisa walioiba huyu mtoto ni akina Musa. Walioiba huyu mtoto ni kina Musa. Bwana, tumeenda tunakaribia Kazuramimba, kuna sehemu moja panaitwa Mazungwe. Pamenyoka, alafu palikuwa ni watu wamelimalima nini mipunga pembeni ya leli.
ya leri,
Nikamwambia wazee, sasa kama ni kushuka humo kwenye matope ndo tunatakiwa kufanyaje?
tushuke.
Ukiangukia chuma, ukiangukia jiwe, shauri yako. Ni mradi tufanyaje? Tushuke. Basi yule mtoto tukamfunga vizuri na kile kitenge chake, ni kile kanani kake, kabegi kake, tukamtumbukiza pale kwenye ile libehewa.
Kabegi kale.
Kwamba wazee sasa tu escape tuondoke. Tukaanza kudikila mmoja baada ya mwingine.
Mmoja.
Ukigaragara huko ukiamka umejaa tope na maji nini, biashara imeisha. Kwa hiyo walifika nani Kazura mimba, wakapanda juu ya nini ya behewa. Kupanda juu ya behewa wakaanza kusearch search search tafuta kwenye yale mabehewa ya kawaida yale, wakakosa. Wakaenda kule nyuma. Kufika nyuma ndo akamkuta yule mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo ikafahamika kabisa kwamba jamaa aliiba mtoto akamwacha.